Waswahili wanasema kwamba vita vya panzi furaha kwa kunguru. E bwana, vita kati ya Harmonize na Posh Queen nikimaanisha vita ya mapenzi. Tumeona wawili hao sasa hivi hawako tena pamoja, yani kwamba Harmonize come broke Posh Queen, Posh Queen come broke Harmonize. Lakini sasa hapo jana kuna video ambayo Posh Queen aliweza kuiposti ikiashiria kwamba sasa hivi yuko na furaha, anajiona ni mrembo tofauti na vile ambavyo alivyokuwa katika mahusiano, kitu ambacho watu wamejiuliza kweli hiki ambacho Posh Queen anakizungumza kina ukweli ndani yake. Lakini sasa tukirudi way back, ukiangalia kwamba Posh Queen ni mtu ambaye alijipatia umaarufu zaidi mara baada ya kuweza kuingia katika mapenzi na Harmonize, lakini before hakuwa ni mtu mashuhuri kivile, lakini alikuwa anafahamika, lakini sio kama ambavyo sasa hivi amekuwa akiimbwa sana midomoni mwa watu. Posh Queen ashawahi kufanya interview kadhaa kadhaa na kusema kwamba katika mahusiano yake yeye hajawahi kupenda, kitu ambacho anakithamini sana ni pesa. Kwa hiyo ameweka mapenzi ya pesa mbele kuliko mapenzi ya dhati kwa mwanaume. Sasa tukirejea kwa hii tafaruku ambayo inaendelea sasa hivi na ile video ambayo aliweza kuipost katika Insta story yake akifungua zawadi, pengine labda akajizawadia yeye mwenyewe ama kuna mtu kamzawadia, basi ni dhahiri kwamba ule msemo ambao alikuwa akiutumia ni kwamba pesa mbele, mapenzi baadaye. Tunaamini, tunaweza tusema kwamba tunaweza kuamini ule msemo wake mara baada ya penzi lake na Harmonize kuweza kukatika. Lakini tukirudia katika chanzo, okay, chanzo ni kwamba wakati ambapo kulikuwa kuna tamasha la Yanga Day, of course uongozi wa Yanga uliandaa tamasha, lakini baadaye kukawa kuna after party ambapo walikwenda wasanii ambao waliweza kuperform na viongozi wa Yanga na watu tofauti tofauti. Alikuwepo Hamisa Mobetto, alikuwepo Harmonize mwenyewe, alikuwepo Ommy Dimpoz, alikuwepo rais wa Yanga, alikuwepo Posh Queen na baadhi ya watu. Sasa wakati ambapo Harmonize yuko ana bang pembeni huku Posh Queen alikuwa ameketi, kwa sababu unajua Posh Queen ni mtu ambaye amekuwa karibu sana na Harmonize, ambapo Harmonize atakuwa labda let's say kwa mfano Harmonize yuko katika show mkoa huu ama yuko wapi, Posh Queen naye yuko nyuma. Kwa hiyo katika ile event Posh Queen naye alikuwepo ameketi pembeni, Harmonize ana dance. Sasa kukawa kuna mtu ambaye amekuja kuweza kummiminia Posh Queen kinywaji champagne, kitu ambacho Harmonize alivyoona akareact, ikatokea vurugu pale, lakini mwisho wa siku kwamba Posh Queen na Harmonize wakaondoka. Wakati anaondoka Harmonize na Posh Queen, kuna mtu tena akawa anazungumza na Posh Queen, kitu ambacho Harmonize kilisababisha kuweza kumletea wivu ama tuseme ama ni ghazba ama jazba, kitu ambacho vurugu tena ikatokea, lakini mwisho wa siku Harmonize akamchukua Posh Queen wakaondoka. Walipofika nyumbani kwa Harmonize, kila mtu akawa amemnunia mwenzie, yani kwamba Posh Queen akaamua kuweza kuondoka kwake, maana Posh Queen alikuwa anakaa kwa Harmonize. Kwa hiyo Posh Queen aliamua kuondoka kwake, Harmonize akabaki, lakini baadaye tukaona wakapigana broko, kila mtu akafuta picha zake. Of course hata kuna vyanzo ambavyo nimeweza kufuatilia vimeniambia kwamba si siku ya Yanga bali kuna siku kadhaa hapo nyuma pia waliweza kutofautiana, yani kwamba huenda kwamba hawa watu walikuwa katika yani upande wa nje ya social networks, nikimaanisha kwamba nje ya mitandao ya kijamii walikuwa wanaonekana kama ni watu ambao hawako sawa, yani wanapishana kauli, lakini back to the social networks wanaonekana kama ni watu ambao wako katika penzi zito, kitu ambacho watu wa karibu wa Harmonize ama wadau mbalimbali ambao wapo karibu sana na Harmonize walisema, wameniambia ni kwamba penzi la Harmonize na Posh Queen sio sasa hivi tu, before nyuma huko siku kadhaa kulikuwa kuna dosari kubwa ambayo inaendelea, yani kwamba inaonekana kwamba kama Posh Queen tayari ameshachoka mapenzi na Harmonize, yani kwamba anahitaji kuweza ku move on. Lakini Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akimpenda sana Posh Queen. Kwa hiyo Harmonize akawa anatamani sana kuendelea kuwa katika mahusiano na Posh Queen, kitu ambacho Posh Queen yeye kwake kilikuwa kama ni changamoto ama ilikuwa ni kama Kitu ambacho hakitaki tena. That's why unaona kabisa kuna hivi vitu tofauti tofauti vinatokea katika penzi lao, kitu ambacho pengine kwamba wawili hawa tayari kata, yani wawili hawa tayari kwamba washaachana rasmi, na tumeona video ambayo Posh Queen ameweza kuipost, lakini kwa Harmonize bado hajaweza kuzungumzia chochote haswa kuhusiana na penzi lake yeye na Posh Queen. Nini hatma ya penzi lake na Posh Queen? Je, yuko bado na Posh Queen? Je, tayari wameachana? Na je, atakuja na mpenzi mpya? Kama unakumbuka zilikuwa drama kama hizi hapa kwa Kajala, lakini mwisho wa siku tunaona mara baada ya kuweza kuachana kwa Kajala pamoja na Harmonize wakarudiana tena, nyimbo zikaimbwa pale, mabango yakabandikwa, vitu kama hivyo, msamaha ukapita pale, lakini mwisho wa siku tumeona kabisa baadaye kila mtu akaamua ku move on, yani kwa Kajala akawa na mahusiano yake, Harmonize akaja kuamua kudate na Posh Queen, na ndio sasa hivi Posh Queen naye ameachana naye. Na kama unakumbuka kwamba mwanamke wa kwanza ambaye Harmonize aliweza kumintroduce kwa Mama Samia basi ni Posh Queen, na akamwambia mama, hapa ndio mwisho, yani kwamba yeye kafika mwisho kwa Posh Queen, yani kwamba hatamani tena kuwa na mahusiano mapya. Lakini sasa tumeona tofauti imeweza kutokea na ukishaona kabisa kuna tofauti, basi naamini moja kwa moja penzi kama hilo hapo kuja kuendelea ni Mungu pekee, kwa sababu tumeona mpaka block zimetembea, watu wamefuta picha zake. Mungu aingilie kati, Mungu aongoze. Lakini kwa sasa hivi ninavyokuambia kwamba wawili hawa sasa hivi hawasemezani, hawapigani simu, yani kila kitu ni kivyake vyake, yani Harmonize mambo yake kivyake vyake, Posh Queen mambo yake kivyake vyake. Awali ya wote tulikuwa tunaona happy family, Posh Queen anampenda mtoto wa Harmonize Zuu, lakini pia Harmonize anampenda mtoto wa Posh Queen. Kuna watu wananiambia kwamba Harmonize anapenda sana wanawake na amekuwa sana akiwapa kipaumbele sana wanawake, lakini Harmonize ni mtu ambaye sikuwa na bahati ya katika mahusiano yake. Hata kama unakumbuka vile kwa Kajala ilikuwa inasemekana kwamba Kajala kaenda kwa Harmonize kwa ajili ya kumpeleleza, kitu ambacho Harmonize mara baada ya kuweza kugundua akaamua kweli kuachana naye moja kwa moja. Tumeona sasa hivi hapo katikati ikasemekana kwamba Posh Queen anamtongoza Diamond, Zuchu akasema akatangaza hizo taarifa, lakini mwisho wa siku hatukujua reaction yoyote kati ya Harmonize pamoja na Posh Queen kuhusiana na ile kauli ambayo Zuchu ameitoa. Lakini tumeona sasa hivi tena mambo ya kumiminiana vinywaji, kitu ambacho imepelekea Harmonize labda kumchoka Posh Queen kwa sababu vimetokea vitu kadhaa kadhaa ambapo yeye mwenyewe kama mwanaume imepelekea yeye kulitaya bwana bwana, hapana. Hii hapa ni Top Mastori, mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakuletea chanzo kikuu ambacho watu wangu wa karibu wamenisogezea kuhusiana na penzi la Harmonize na Posh Queen. Ni kwamba si sasa hivi tu, hata nyuma kulikuwa kuna mtafaruku mzito zaidi. Hii hapa ni Top Mastori kutoka hapa Top Level. Signing out, bye bye.